Ibn Hajar amefasiri hiyo hadithi kwa uzuri sana kwenye Fathul Bari, kwenye milango ya mwanzo mwanzo kwenye kitabu Manifata. Wafikishieni watu hawajui hili vizuri. Watukufu wa Kiislamu, faida yetu nyingine itakuwa ni liqauka haq, kukutana na wewe Allah tabaraka wa taala ni haq. Na haya nilikuwa nasema yote Ibn Hajar naye ameashiria, sikutaka kuyasoma kwenye maneno yake, lakini twende kwenye waliqauka haq fihi al-iqrar bilba'th ba'da al-maut wa huwa ibaratun an ma'ali al-khalqi fi ad-dar al-akhirah binisbati ila al-jazaa ala al-a'mal. Hapa pako kukiri kwamba tutafufuliwa baada ya kufa ni ishara ya kuonyesha tutakapofikia huko kwenye nyumba ya akhera Allah atatulipa kwa vitendo vyetu. Waqila maana liqauka haq ay al-maut, na wengine wakasema maana yake ni mauti. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man ahabba liqaa Allah ahabba liqaah wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaah. Atakayependa kukutana na Allah, Allah atapenda kukutana naye, na atakayechukia kukutana na Allah, Allah atachukia kukutana naye. Aisha, hii hadithi kamchanganya Mtume, mbona sisi tunaogopa kifo? Nani atapenda kifo? Kwa kila sote Allah anatuchukia, sasa kukutana na sisi. Mtume akamwambia Aisha, sivyo ilivyo. Naam, kila mtu anaogopa kifo, hataki kudanganya. Mimi nikitaka nife zangu haijamfikia, mwache ajisemeshe. Unaona, kuna wale wazee wanaamisha kuwa mzee wanakufa vijana, bora mimi sisi ndio wazee tungekufa. Mzee acha hivyo, wakupe tu mtihani tu, wanamtuma mtu dawa kisha anachelewa kukuletea au anasahau. Mnataka nife mzee, unawaka pressure inapanda, wanakupepea. Ah, mzee usije unasema kama uko unataka kufa nini tena leo, mbona tufuruga? Ulimi si unasema, ulimi unasema, wacha ulimi useme. Unajua kifo ni maharage, kifo sasa si ya kutuma mtoto shekhe. Wanaimba wale jamaa, kifo hakina huruma, sio wanaimba. Mtume akamwambia Aisha, sivyo Aisha, sivyo. Mtu mwema anapofika kwenye sakaratul mauti anaona hali nzuri, tatanazzalu alayhi almalaikatu, malaika wanamshukia, alla takhafu wala tahzanu. Yuko zake kwenye kitanda cha mauti, ndio unaona mtu anakuwa na mwili, anakuwa na uso mzuri mweupe wa nuru, anaona malaika mwenzenu, mbona baba siku ametaka kufa alikuwa na uso wa vile, aliona malaika alikuwa na uso mzuri, mbona baba tulikuwa tunamuona hana woga na kifo, mwenzenu anaona viumbe vyenye hamuoni nyinyi. Wanaambia alla takhafu, kweli pia unaenda pazito, lakini usiwe na uoga, wala tahzanu, wala usihuzuniki, waabshiru, furahi, biljanna, huko peponi unaenda. Allah ya Allah, tujalie sote huyu wakati tuambiliwe na malaika haya. Amin, amin. Wakati mzito huyu ndio pale mtu anakuwa hana uoga kwenye kitanda cha mauti. Watoto mnalia, baba baba, unatuachia nani? Watoto zangu njooni, kuhusieni, njooni, njooni, mali yangu tuone wakfu hichi kipande, toeni sadaka hichi kipande, na nyinyi chukueni hichi na hichi. Hii mbona iko nakufa, anatuambia mambo kama yeye mwenzenu anaona mbali pia anaenda, anataka kumalizia malizia. Ndio maana toeni sadaka watu wa Kiislamu, hamjafa. Katika jambo ambalo mtu atajutia, atatamani arudi kuliboresha ni sadaka. Fayaqul rabbi, e Allah, nirejeshe duniani, fa asaddaq, hapana fa usalli, fa asum, nitoe sadaka. Mtu anapokufa anajutia sadaka, anaona sadaka imemfungulia mambo, anaona faida za sadaka kwa wingi. Allah, nirejeshe nitoe sadaka. Mbona kadhaa kutoa sadaka tu hivi? Unakalia kuweka hela kwenye akaunti, watu wako wanalia njaa.
Afrika watu wanahangaika, maisha yalikuwa magumu, watu wanakosa makae shuleni, watoto wanakosa hela za kuandikisha. Wewe umekalia hela yako Ulaya, unafanya kazi, unaziweka zizae, zitage mayai, utakufuta ziache bana. Akiwa ni mtu muovu kwenye sakaratul mauti, wanakuja malaika wanamwambia mambo mabaya. Walau tara idhi dhalimuna, walau tara idhi dhalimuna, utakapojaliwa kumwona dhalim kwenye sakaratul mauti, walmalaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum alyawma tujzauna, malaika wananyosha mikono yao wanawatoa nafsi kwa nguvu, leo mtalipwa, leo hii siku ya kufa mtalipwa yale ambayo mlikuwa mnafanya. Eti mtu anakuja anakuambia eti kwenye Qur'ani hakuna adhabu ya kaburi. Wallahi waljununu funun, mshairi amesemaga kweli, uenda wazimu kwa fani tofauti, sio kuvua tu nguo. Huu ndio uenda wazimu wa ukweli, mwenda wazimu huyu jamaa. Hakuna adhabu ya kaburini kwenye Qur'ani. Hizi aya nazo zifasiri aje? Walmalaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum alyawma tujzauna, malaika wanyoshe mikono wakikutoeni nafsi kwa nguvu, kwa ubabe, kwa ubaya, wanakwambia leo utalipwa mabaya ulikuwa unafanya. Eti mtu anakuambia bana, kwenye Qur'ani hakuna adhabu ya kaburi, ni hadithi hadithi. Mimi sikubali hadithi ya Sahih Bukhari. Aljununu fununu, uenda wazimu ni fani tofauti. Usimgoje mwenda wazimu mpaka avue nguo. Huu ndio mwenda wazimu mpungufu wa akili. Tabalaka, angukia pua.